Alipoenda akamfikia akamuuliza, niko na inzi mkononi, je, imepona ama imekufa? Akajiambia yeye kwa moyo wake, huyu jamaa akisema imepona, nitafinya na nimuoneshe kama imekufa, alafu akisema imekufa nitaiachilia. Huyo mtu mwenye hekima akaangalia huyo jamaa na akamwambia, kama inzi itapona ama itakufa itakutegemea. Nataka nikuambie, kama utakuwa mwanafunzi ambaye utafaulu ama mwenye atalemewa, iko kwa mikono yako. Mwaka huu wa shule yetu kulikuwa na watoto wawili waliitwa National School. Hao watoto walisoma kwa bidii, na hata sisi inatutegemea. Tunahitaji kuwa na vitu kadhaa. Jambo la kwanza, nidhamu. Discipline is everything. Nidhamu ni ya kwamba be at the right time in the right place. Wakati wa kwenda nyumbani, nenda nyumbani. Hapana enda kwa hoteli ukiangalia vile watu wanakula mandazi na una meza mate, saa zingine wakupee. Kama ni wakati wa kwenda nyumbani, enda nyumbani. Kama ni wakati wa kuja shule, nenda shule. Ukitumwa na mwalimu, sikia. Hakuna mtu atawahi fanikiwa bila kuwa na nidhamu. Naomba kwa neema ya Mungu uwe na nidhamu. Nataka nikwambie, ukiingia junior secondary, watu wanaanza kukusalamia hata ambaye haujatarajia, kwa sababu unaanza kuonekana unakuwa mkubwa. Ukikosa nidhamu, ukule mandazi kwa soko, mtihani itakuchenga. Ninaomba nidhamu. Discipline is the first thing. Kitu cha pili, be determined. Yani inawezekana. Be determined.